Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Somo letu siku ya leo linasema dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Rudia maneno hayo. Rudia tena. Au simama kabisa, ambia wawili watatu, dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Wawili hujawaambia, mwingine hata hajanyanyuka. Ambia wawili watatu, dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu naijua. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 12 mstari wa 22 mpaka 36. Mathayo sura ya 12 mstari wa 22 mpaka mstari wa 36. Wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamwambia akamponya. Hata yule bubu akanena na kuona. Makutano wote wakashangaa, wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyo hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa mapepo. Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme wa kufitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa. Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Na shetani akimtoa shetani, sema na shetani akimtoa shetani, amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje? Na mimi nikitoa pepo, sema nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu watoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao hukumu. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, sema nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, sema tena nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake. Mtu asiye pamoja nami, sema mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutawanya. Sema na mtu asiyekusanya pamoja nami hutawanya. Kwa sababu hiyo, sema tena kwa sababu hiyo, rudia tena kwa sababu hiyo, nawaambia kila dhambi na kila neno la kufuru, sema kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho, yani Roho Mtakatifu, hawatasamehewa. Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu, yani Yesu, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa na katika ule. Na ufanyeni mti mzuri, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya. Kwa maana kwa matunda yake, sema kwa matunda yake, sema tena kwa matunda yake, mti hutambulikana. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba yake hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba yake hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana, sema kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Leo tunaangalia somo hili ambalo kidogo huwa ni somo gumu, walimu wengi huwa hawalifundishi, na ni somo ambalo linaweza kukosesha watu, na hivyo wanaona kuliko afundishe ndivyo sivyo, bora aache. Na tunaona katika Isaya sura ile ya 10 na sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 20, maandiko anasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana wa majeshi, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama sufu. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Tusome hapo labda Isaya sura ile ya kwanza mstari wa 18 kuendelea. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana wa majeshi, asema Bwana, dhambi zenu zapokuwa nyekundu sana, zakuwa nyeupe kama theluji; zapokuwa nyekundu kama bendera, zakuwa nyeupe kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia kwa haraka unaona kumbe hakuna dhambi yoyote ambayo haiwezi kusamehewa. Dhambi hata iweje inafanya nini? Inasamehewa. Lakini mfanya sheria wetu, mwalimu wetu ambaye anasema nimefanya haya nikawachia kielelezo, nifuateni mimi, jitieni nira yangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu, nanyi mtapata raha. Anasemaje? Kila dhambi na kila neno la kufuru atakalolinena mwanadamu katika dunia hii atasamehewa. Lakini mtu yeyote atakayenena neno baya au atakayemkufuru Roho wa Mungu ama Roho Mtakatifu, mtu huyo, sema mtu huyo hatasamehewa. Tumeona hapo Mathayo sura 12 mstari wa 31 mpaka 32. Tumeona maneno hayo. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Naye mtu yeyote atakayenena neno lolote juu ya mwana wa Adamu atasamehewa. Yaani utakapotukana ukafanyaje, unatubu, unasamehewa.
Yesu Kristo ndiyo mwisho wa sheria. Sema Yesu Kristo ndiyo mwisho wa sheria. Sema tena, Yesu Kristo ndiyo mwisho wa sheria. Musa aliweza kunena habari zake, akasema Mungu angewainulia wana wa Israeli nabii kwa mfano wa Musa, na itakuwa kila neno atakalolinena basi wana wa Israeli hawakuwa na option nyingine isipokuwa kulishika neno hilo. Na yeyote ambaye hatashika maneno yake atakayonena Yesu au huyo nabii atakayekuja kwa mfano wa Musa, Mungu anasema maneno hayo Mungu atayataka kwake. Kwa hiyo maneno ya Mungu yaliyonenwa na Yesu Kristo, maneno hayo hayana mjadala. Sema hayana mjadala. Sema tena hayana mjadala. Vile yalivyonenwa ndivyo yalivyo, na hakuna anaweza kuyabadilisha. Kwa hiyo tunapokuwa tunajifunza neno la Mungu, tunakuwa waangalifu, tunanena nini katika maisha yetu, tunatenda nini katika maisha yetu. Unaweza kuona kwa uandishi wa Biblia ya Kiingereza, King James Version, maneno ya Yesu yameandikwa kwa herufi nyekundu kabisa, tofauti na maneno mengine tu ambayo yamenenwa na wengine. Na sijui kwa nini waliamua hivyo, lakini nadhani walikuwa na underline kwamba maneno haya hayapaswi kuchengeshwa kwa namna yoyote. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 kuanzia mstari wa 18, Biblia inasema, mimi nitaondokesha nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe. Huyo alikuwa anaambiwa Musa. Nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayonena, atakayosema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Lakini nabii atakayenena neno lolote kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Nawe ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno asilolinena Bwana? Atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilolinena Bwana, kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimwogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mahali hapa maelekezo ambayo tunapaswa kuyafuata katika maisha yetu ya imani. Tunapewa caution, tunapewa onyo na Yesu Kristo Bwana wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, mwanzilishi wa wokovu wetu, mwanzilishi wa wokovu wetu. Anasema neno lolote atakalonena mwanadamu la kufuru na kutukana na kusema chochote, ana uwezo wa kusamehewa. Lakini mtu yeyote atakayemkufuru Roho Mtakatifu, huyo mtu hatasamehewa katika ulimwengu huu wa sasa na katika ule ujao. Maana yake nini? Maana yake mtu huyo anayenena maneno ya makufuru juu ya Roho Mtakatifu na akafa hivyo, mtu huyo ataangamia milele. Hatakuwa na namna yoyote ya msamaha. Na dhambi hii ni dhambi ya namna gani? Bwana Yesu anasema, Isaya anasema, njooni tusemezane, anasema Bwana, dhambi zenu zapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Japokuwa nyekundu namna gani, zitakuwa nyeupe kama sufu. Lakini iko dhambi ambayo mwanadamu akiitenda hawezi kusamehewa. Na kama waenda mbinguni, sema waenda mbinguni, tunapaswa kuweza kuwa makini na conscious, tusije tukaingia katika mtego wa Ibilisi na maisha yetu yakapotea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapaswa kuweza kufahamu sio tu kutoa pepo, sio tu kuimba ama kutoa zaka, sio tu kuhubiri ama kuota ndoto na maono. Tunapaswa kuweza kujua mambo kama hayo ambayo unaweza ukaimba, unaweza ukawa mtoaji, unaweza ukawa mwongeaji mzuri sana, unaweza ukawa na influence kubwa kwa watu katika kanisa, lakini usiuone ufalme wa milele, usiuone ufalme wa mbinguni, ukajikuta ukiwa katika mauti ile ya milele ambayo Biblia inasema aliandaliwa Ibilisi na malaika zake. Lakini na wewe ukijipendekeza kwa shetani utakwenda naye katika jehanamu ya moto. Dhambi hii inaitwa dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Kama nilivyotangulia kusema, somo hili watu wengi hata ukimuuliza ambia bwana wewe lisome hivyo hivyo, hataki kujichanganya, aongee vitu ambavyo vinaweza kumletea matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu wanaoamini kwamba kumkufuru Roho Mtakatifu ni kuna wahusu tu watu wale wakuu wa Mungu, wale watu wakuu wa Mungu walijua kweli, wakahubiri kweli na wakamjua Roho wa Mungu, wakakionja, Biblia inasema kipawa cha mbinguni, wakazijua nguvu za zamani hizi, wakajua utukufu wa Mungu, halafu kisha wakaasi. Sasa wakaanza kusema hamna wokovu, hamna miujiza, hamna Roho Mtakatifu. Wengine wanafundisha wanasema hao tu ndio wanaweza kumkufuru Roho Mtakatifu. Lakini wengine wanasema mtu yeyote akasema vibaya juu ya Roho Mtakatifu akatoa makufuru, huyo naye amefanya dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu na hivyo hawezi kusamehewa. Sasa ukweli hasa ni upi? Kwa sababu this is a serious case, ni tatizo ambalo ni tunapaswa kulifahamu na hatupaswi kujificha kwamba kwa sababu mimi mbona sielewi hapo, unaacha. Unapaswa kufahamu hili, kwa sababu watu wengi sana watajikuta wanaenda jehanamu ya moto hata baada ya kufanya mambo mengi sana katika dunia hii, baada ya kufanya mambo mengi sana katika ufalme wa Mungu, watajikuta wakienda jehanamu ya moto. Kwa sababu gani? Kwa sababu walimkufuru Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia mara nyingi huwa inajitafsiri yenyewe. Shida ambayo huwa inawakuta watu wengi, wanajaribu kutafuta tafsiri zao wenyewe. Maandiko huwa yanajitafsiri maandiko yenyewe. Sasa hebu tuangalie ni kitu gani ambacho kilimpelekea Yesu mpaka aseme kwamba kuna watu wanamkufuru Roho Mtakatifu. Turudi katika kitabu cha Mathayo sura ya 12 tuanzie mstari wa kwanza. Wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato. Wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kuyavunja masuke wakala. Na Mafarisayo walipoona walimwambia, tazama, wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato. Akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi siku ya Sabato alipokuwa na njaa, yeye pamoja na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ya onyesho ambayo si halali kwake kuila, wala kwa wale wenziwe, ila kwa makuhani peke yao. Wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni kuinajisi Sabato wasipate hatia? Lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini Kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema. Sema nataka rehema. Sema tena nataka rehema, wala si sadaka, msinge walaumu wasio na hatia. Kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao, na tazama, tatizo linaanzia hapo sasa. Akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao, na tazama, yumo mwenye mkono umepooza. Yumo mtu mwenye mkono umepooza. Wakamuuliza wakisema, ni halali kuponya watu siku ya Sabato? Wapate kumshtaki. Akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja, na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiyemshika akamwopoa? Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya nini? Ya Sabato. Kisha akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha, ukapona, ukawa mzima kama wa pili. Lakini wale Mafarisayo, sema wale Mafarisayo, wakatoka wakafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza. Naye Yesu hali akiyafahamu hayo, akaondoka huko, na watu wengi wakamfuata. Akawaponya wote, akawakataza wasidhihirishe, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu ulipendezwa naye, nitatia roho yangu juu yake, naye atawatangazia mataifa hukumu. Hatateta wala hatapaza sauti yake, wala mtu hatasikia sauti yake njiani. Mwanzi uliopondeka hatauvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Hata ailetapo hukumuni, ailetapo hukumu ikashinda. Na jina lake mataifa watalitumainia. Wakati ule, sema wakati ule, sema tena wakati ule, akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya. Hata yule bubu akanena na kuona. Makutano wote wakashangaa, wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli, mkuu wa pepo. Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa, na tena mtu mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje? Na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu watoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, yani Roho Mtakatifu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoteka nyumba yake. Mtu asiye pamoja nao yu kinyume chao, na mtu asiyekusanya pamoja nao hutapanya, yani utupa, utawanya. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa Asifiwe. Nimesema Biblia huwa inajitafsiri yenyewe, inahitaji kutafuta wewe maneno yako ili uweke hapo. Shida ilianzia wapi? Shida ilianzia kwa Yesu Kristo kuwaponya watu siku ya Sabato. Ilianzia kwa Yesu Kristo kutoa pepo, kuponya wagonjwa. Kwanza wakalalamika, leo ni siku ya Sabato, haipasi kuponya watu. Akawaambia, nyinyi wanafiki wakubwa, hivi wewe kweli hata kama wewe ni Farisayo ama ni kuhani, ikiwa kondoo wako amedondoka kwenye shimo siku ya Sabato, huwezi ukamnyoshea mkono ukamtoa? Wakanyamaza kimya. Akamwambia yule mtu aliyekuwa ana mkono uliokuwa na shida, akamwambia nyosha mkono wako. Akaunyosha ule mkono, akamwambia, akamponya. Wakashangaa sana. Makuhani wakaanza kulalamika, wakatafuta namna ya kumuua. Akatoka huko akaenda kwingine, na Biblia inasema makutano mengi wakamfuata. Na alipoingia mahali pengine, akaletewa mtu aliyekuwa ana mateso, ni bubu na tena ni kiziwi, ni kipofu, haoni wala hasikii. Yaani mtu alikuwa na matatizo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipomtoa yule pepo, yule bubu akanena na kusikia, akaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema watu wakafanya nini? Wakashangaa mno, wakashikwa na kushangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Waandishi na Mafarisayo wakasema, mnashangaa nini? Mnashangaa nini? Watu waliokuwa kinyume na Yesu. Sema watu waliokuwa kinyume na Yesu. Watu walio kinyume na Yesu siku zote huwa hawaoni matendo makuu ya Mungu. They don't see. Watu walio kinyume na Yesu siku zote popote wakija huwa wanatafuta makosa. Wao hawatafuti mema, wanatafuta nini? Makosa. Wakristo wamefanyaje ili tuwaambie wamekosea, tuwaambie Ukristo sio sawa? Huyu mchungaji amefanyaje ili tumwambie hayuko sawa? Huyu kiongozi wa sifa amefanyaje ili tumwambie hayuko sawa? Huyu kiongozi wa kina mama amefanyaje ili tumtafutie kosa? Wao hawakuona miujiza. Sema hawakuona miujiza. Mtu ambaye anakuwa against hawezi kuona wema hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu analia, anasema mimi nilipiga magoti nikalia, nikafunga, nikavaa magunia kwa ajili yenu, lakini mimi niko katika hali hii, nyinyi mnanicheka. Hata Biblia inasema hata vijakazi katika nyumba yake walikataza kumsogelea, waliona tu ile harufu aliyokuwa nayo Ayubu wakati ule, waliona vile vidonda alivyokuwa navyo Ayubu wakati ule. Hawakuona wakati anawalipa mshahara mzuri, wanakula kwake chakula kila siku. Hayo hawakuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Waandishi na Mafarisayo akasema, anatoa pepo gani huyu? Anatoa pepo kwa nini? Kwa Beelzebuli, mkuu wa nini? Mkuu wa mapepo. Hiyo ndiyo nguvu inayofanya kazi ndani yake. Lakini naona anaponya ponya hapa, unafikiri kweli ni nguvu ya Mungu huyu? Hamna lolote, huyu anatoa pepo kwa Beelzebuli. It's not the spirit of God. Ni Beelzebuli huyu, ni majini huyu, ana mapepo, ni uchawi huu, huu ni ushirikina, hakuna chochote anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Yesu katika unyenyekevu akawaambia, hivi nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Mji ukifitinika juu ya nafsi yake, mji huo hauwezi kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mke akianza Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sasa, kama mimi ninatoa pepo kwa Beelzebuli, watoto wenu watoa pepo kwa nani? Watoa pepo, mbona nao wanatoa? Nimeshawapa mamlaka, wanapita huko na kule, wanasema kwa jina la Yesu pepo anatoka. Hao ndio watakao wahukumu. Lakini anasema, lakini nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, mjue ya kwamba ufalme wa Mungu umekwisha kufanya nini? Kuajilia. Alivyomaliza hayo, sema alivyomaliza hayo, akasema hivi, kila dhambi atakayoitenda mwanadamu au neno atakalolinena mwanadamu, neno lolote hata juu yangu, yani Yesu, neno hilo atafanya nini? Atasamehewa. Lakini sema, lakini atakaye nena neno lolote au kufuru lolote juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu huu na katika ule ujao. Kwa hiyo hawa wanaowaza tu kwamba ni wahubiri wakubwa, walihubiri wakajua nguvu za Mungu wakufanya nini, halafu akafanya dhambi, hao ndio hawezi kusamehewa. Ni mawazo yao, lakini hapa ni waziwazi. Ni kweli alikuwa anaongea na Mafarisayo na waandishi na watu wa namna hiyo ambao walikuwa wanampinga, wakijua kabisa yale wanayonena hawana base yoyote ya ukweli. Walikuwa wanasema tu anatoa pepo kwa Beelzebuli, lakini ukiwauliza Beelzebuli, wewe mwenyewe umeshawahi kumuona wapi? Hebu tusomee hapa kwamba huyo anatoa pepo kwa Beelzebuli. Hawakuwa na base yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ni rahisi sana kujikuta ukienda katika jehanamu ya moto kwa sababu ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walihesabiwaje watu hawa kama wanamkufuru Roho Mtakatifu? Yesu anasema mimi ninatoa pepo kwa Roho wa nani? Kwa Roho wa nani? Kwa Roho wa Mungu. Ninatoa pepo kwa Roho Mtakatifu. Sehemu nyingine anasema ninatoa pepo kwa kidole cha Mungu. Kidole cha Mungu ni Roho Mtakatifu. Miujiza yote tunaona tunafanya hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kitu kinachofanya operation pale ni Roho Mtakatifu. Sasa anasema mimi natoa pepo kwa Roho Mtakatifu, halafu nyinyi mnasema ninatoa pepo kwa Beelzebuli. Ina maana kwa sababu Roho Mtakatifu ndio anawatoa wale pepo, ina maana kwa kusema hivyo mnamkufuru Roho Mtakatifu kwamba miujiza yote anayoifanya, ishara zote anazozifanya ni nani? Ni Beelzebuli. Ndio akawaambia mnafanya dhambi iliyo mbaya sana ya kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usitiwe moyo kwamba eti dhambi ya Roho Mtakatifu ni kumkufuru tu mpaka wewe ulikuwa mkubwa. Doesn't matter. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kama huelewi vizuri mambo yoyote, ni vizuri ukafanya nini? Ukanyamaza. Unapomkosoa mtu fulani, mtumishi wa Mungu, lazima uwe umejihakikishia kwamba hichi anachofanya sio kweli. Ndio unasema hichi hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nabii ambaye kila siku anaita watu wapeleke makucha, ameweka kwenye mkesha, sijui tarehe 30, lete makucha, ukucha wako mdogo, leta na nywele zilizo karibu na sikio la kushoto, leta sijui na nini, tutakuwa na mkesha na tutazichoma hizo nywele na makucha saa 6 za usiku wakati wa maombi. Maombi gani hayo? Huo ni uchawi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni nini? Ni uchawi. Hakuna roho wa Mungu hapo. Huo ni uganga wa kienyeji. Tulivyoenda kwa waganga wa kienyeji ndio tulifanyiwa hayo. Saizi tena tuko kanisani tena tupeleke makucha ya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema sadaka yetu alishachinjwa nje ya lango miaka 2000 iliyopita. Alishamwaga damu zamani. Hatuna tena cha kupeleka leo ili kujustify maisha yetu kuwa ya haki, ili kujihakikishia wokovu. Hakuna makucha, hakuna nywele, wala hakuna nini, kwa sababu Na tunaona Mungu akiponya wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wamekuja na mapepo, wamekaa miaka 20. Kwa mfano anasema nilikaa miaka 10 nilivyozaa mtoto wangu wa kwanza, sikuwahi kubeba mimba tena. Sio alibeba mimba au hakubeba, lakini hakuweza kuzaa tena for 10 years. Pepo alikuwa amejiklasta pale kwenye tumbo, huwezi kuzaa. Akaja akaombewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Akasimama tu akatamka neno, majira kama haya utakumbatia mtoto, na ikawa tu kama mchezo. Unajua watu wanaposhuhudia huwa ni kama mchezo, yani hata yeye mwenyewe akishapata kuona anaona hivi kweli yani atatokea ama, yani anaona ni kama tena hakuna kilichotendeka, japo alihangaika sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapo kwa jina la Yesu mtu anasimama, ni Roho Mtakatifu anafanya kazi na mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watch out, angalia sana maneno ambayo unaweza ukanena juu ya mtu huyo. Yesu alisema hivi, kama hamniamini ninyi, sema kama hamniamini ninyi, bali basi ziaminini kazi ninazofanya nini? Ninazozifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mtu aliyetumwa na Mungu hatuwezi mimi sielewi, nakuja kusema mimi sijajua vizuri huyu ametumwa na Mungu au namna gani. Mtu aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya nani? Ya Mungu, wala hamtoi roho kwa nini? Kwa kipimo. He is speaking the truth. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila choyo ya namna yoyote, hamtoi roho kwa kipimo. Kwa hiyo tunapoona miujiza kutendeka hapa na pale, hapa na pale, lazima tukishajihakikishia kama hakuna maana, kuna sehemu mbalimbali watu wanasema tunafanya miujiza, lakini anakuwa ni kama maruweruwe. Kuna mtu anasema ni muujiza, ni muujiza, lakini akitoka akienda madhabahu nyingine, kwa jina la Yesu mapepo yanalipuka, na alikaa muda mrefu mahali fulani, au pepo alitoka wapi? Lakini mahali ambapo Roho wa Mungu anatenda miujiza bila manjonjo ya namna yoyote, bila kuleta makucha, bila kupewa maji ya upako, bila sijui mafuta ya upako, bila chumvi ya upako, tunasema tu kwa jina la Yesu na pepo anatoka, watu wanapona. Angalia mahali hapo, angalia mtu huyo, usiwe mwangalifu kwenda kunena juu yake neno lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza ukaingizwa na mtu kumkosea Mungu. Wewe ulikuwa na nia nzuri tu, ulikuwa na moyo safi, lakini mtu mwingine aliyetumwa na Ibilisi akaingia na wewe ukamsikiliza na ukamuunga mkono, ukaingia kwenye mgogoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tangu nilipojua neema niliyopewa, ni vigumu sana mimi kumlaani mtu. Na Mungu aliniambia kabisa nijiepushe kuweza kusema maneno mabaya juu yao. Na hata ukinitukanaje, unaweza ukanisema mambo mabaya sana, nitajitetea tu. Kwa sababu gani? Mungu amenipa neema kubwa. Nikianza kusema kuanzia leo wewe umelaaniwa, biashara yako itakufa, it can happen in a short time. Na hivyo siwezi kwa namna yote kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza nikajitetea hata nikapiga magoti nikalia, lakini siwezi kutamka maneno mabaya juu ya mwanadamu, kwa sababu ninajua neema ya Mungu niliyofanya nini, niliyopewa. Sasa kuna watu ambao wanakuja kanisani na wanasimama. Hawa watu wanamjua askofu anakolala, anachokula, anakotembelea, wanajua chochote, na wanakuijia wanataka kukuonyesha kwamba huyu sio mtumishi wa Mungu. Sio mimi tu, lakini hata kanisa lingine. Unaweza kuwa na mtu kanisani kwenu ambaye anakuja anajaribu kumchamba mchungaji wako kama nani? Kama karanga, sio Sio watu wakubwa kubwa kabisa, senior nurses. Alikuwa mwenyeji wa nani? Alikuwa mwenyeji wa Kagera kule. Sasa mchungaji amemtembelea mshirika wake. Wakati alikuwa tunasisitiza sana muziki wa dansi ni dhambi, yaani kwa hiyo tunajua kabisa mshirika wetu hauwezi kunani mambo ya dansi. Kamkuta yule baba ameweka kamziki kake vizuri, anaimba chambua kama karanga mama, chambua kama karanga, hodi hapa. Yule baba kidogo anguka chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu ambao wanaweza kusimama wakichambua watumishi wa Mungu, wanawachambua kama karanga. Unaona hiki anachohubiri hapa hamna, hapa hamna, hiki hamna, hiki hamna. Usikubaliane na watu wa namna hiyo, watakuingiza katika matatizo. Watakuingiza kwenye nini? Katika matatizo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaweza ukasema ukasema ukasema, mimi nikanyamaza kimya tu, wala sihangaiki na wewe. Na kumbe ninaponyamaza kimya, hiyo huwa ni mbaya zaidi kwako. Heri ningesema kidogo, lakini nikinyamaza kimya, ina maana yake ni nini? Mafuta yale ambayo yamekuwa juu yangu, nikikubariki, nikikuombea kila siku, nikikuwekea mikono, hugeuka na kuanza kupigana na wewe na kuharibu maisha yako kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akawaambia, mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, mjue ya kwamba ufalme wa mbinguni uko mahali hapo, umeshakwisha kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Miujiza hiyo haitendeki tu hovyo hovyo. Biblia inasema, Paulo mtume anaomba, anasema, Bwana, ninaomba ukatende miujiza, ishara na maajabu, ili wale wasioamini kwa neno wapate kuamini kwa nini? Kwa tendo. Huwezi ukamtoa pepo kwa sura yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wachawi hawawezi kuwatoa kwa pepo, na ndio maana wanaishiaga kuwadanganya watu tu kila siku kila siku, lakini akienda mahali pengine anaombewa. Kuna mkutano wakati fulani ulikuja pale Furahisha, bwana mmoja alivyoombewa akapewa sijui kitu gani cha kuvaa humo, tena kwa kukinunua. Anasema alivyotoka hapo kufika maeneo alikuwa ni mwenyeji wa Mabatini, akasema kufika Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukishindwa unakaa pembeni kimya kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tena Biblia inasema hata usimlani mkuu wa watu wako hata sirini. Kwa
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.